Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro, Nurdin Babu, ametoa rai kwa wataalamu wa afya nchini kuweka mikakati ya pamoja itakayoimarisha kupunguza vifo vya kina mama na watoto. Takwimu za taifa zinaonyesha ongezeko la vifo vya kina mama vitokanavyo na uzazi kwa mwaka 2020 vilikuwa ni 1640 na kwa mwaka 2021 vilikuwa ni 1588. Amebainisha hayo leo mkoani Kilimanjaro katika kikao cha wataalamu wa afya kanda ya kaskazini kilicholenga kujadili namna ya kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na watoto wachanga.
Lengo la serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba vifo havitokei ama tunavipunguza kwa kadri vile tunavyoweza. Kwa hiyo jukumu hili ni jukumu lenu, na leo mko hapa kwa siku mbili mnajadili. Kwa hiyo nataka niwaombe mjadili kwa mapana sana, na nyewe kwa sababu ni wataalamu, basi muhakikishe kwamba mnazungumza kwa kina na kwenda kushauri sasa, kama ni kina mama na kama ni bado watoto wachanga yani ushauri wenu ni muhimu sana katika kupunguza swala hili la vifo vya kina mama na watoto. Kwa hiyo ninachowaomba madaktari wetu na wauguzi kuhakikisha kwamba tunajiwekea mikakati na kuwasaidia kina mama wajawazito mapema kabla haijafikia hatua ya kumpoteza mtoto wake ama yeye mwenyewe. Kwa hiyo msisitizo wangu, wote tushirikiane kuhakikisha kwamba tunapunguza. Tumeona kwenye takwimu zile Kilimanjaro na Arusha ndo wako juu, lakini Tanga wamejitahidi sana kupunguza vifo vya kina mama na watoto. Kwa hiyo tukikutana tena mwakani, nimewaambia kwamba lazima tuhakikishe hizo takwimu zinapungua kwa kiasi kikubwa sana, kupunguza ama kumaliza kabisa tatizo hili.
Mikakati ya wizara kama tumeshaona, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amehakikisha serikali yake imejenga vituo vingi vya afya katika kila mkoa, hospitali za mikoa. Mkuu wa mkoa amelileta hoja kwamba kuna lugha ambazo zisizopendeza kwa baadhi ya watumishi. Katika kuboresha au kuondoa na changamoto hizi, watoa wawezeshaji na wakufunzi mbalimbali katika kada mbalimbali wanatoa mafunzo ya jinsi ya kutoa huduma staha kwa wajawazito pia na kwa watoto wachanga.
Na katika kikao chetu cha leo, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro amekuwa mgeni wetu rasmi na ndio ametufungulia kikao, na mambo makubwa ambayo ametukumbusha kwa siku ya leo ni kuendelea kutoa huduma kwa weledi na kutumia ujuzi. Ametukumbusha pia kuepuka lugha mbaya wakati wa kutoa huduma. Na pia tutakapokaa kikao cha leo, tunatarajia kwamba baada ya kujadili na kuona vifo ambavyo tumeona kwamba bado havijapungua kwa kiasi ambacho kinaridhisha, tutaenda kuweka mipango kazi ambayo tutakwenda kuifanyia kazi, na tunategemea kwamba tutakapokutana tena kikao kama hiki tuone basi kwamba takwimu hizi zimebadilika.
Jina langu naitwa Fatina Rashidi, ni mratibu wa afya uzazi na mtoto wa mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo sisi kama wataalamu tutakaa pamoja na kuhakikisha kwamba tunabaini vile vifo ambavyo vinazuilika visiweze kutokea.
Kwa majina naitwa Belinda Mumbuli, ni mratibu wa afya ya uzazi na mtoto kutoka mkoa wa Arusha. Na sisi katika yale yote yaliyotuasa katika hotuba yake, tunaahidi kwamba tutaenda kuyafanyia kazi ili basi pale ambapo tunaweza kuzuia kifo kisitokee, basi tuweze kukizuia kitokee kile ambacho basi imeshindikana.
Jina naitwa Peter Martin Chambo na mwakilisha mratibu wa huduma za afya ya uzazi na mtoto wa mkoa wa Tanga. Kwa hiyo tunatarajia kwamba zile idadi tulizokuwa nazo za kipindi hiki cha mwaka 2022 kwa mwaka 2023 zisijirudie, ziwe chache au viishe kabisa, kwa sababu sisi tunatamani pia kusitokee kifo cha mama mjamzito wala mtoto mchanga. Hiyo ndio matamanio yetu.